Umejisikiaje leo kuwa sehemu ya jambo hili? Umepigana sana, jambo limefanikiwa kwa kiasi gani?
Of course kwa sababu mara ya kwanza naweza kusema tumefanikiwa asilimia 75 kwa sababu ndo for the first time, umeelewa? Lakini tunamshukuru Mungu kwa watu ambao wamekuja kutusapoti, watu wa Ruvuma, lakini bado tunatakiwa tuamke. Mara zote mimi nimekuwa nikiandika maandiko kutokana na Ruvuma yangu. Nimekuwa nikiandika maandiko mengi sana, nafikiri nyewe mashahidi waandishi wa habari. Maandiko yote ambayo mimi huwa nayaandika ni kuhusu Ruvuma kuinuka kwenye kila jambo.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Ruvuma tumelala sana. Mimi nasikiaga uchungu ukiangalia kuna matamasha huwa yanaandaliwa labda ya marathon, si ndio? Dodoma ama Tanga ama Arusha, utakuta hii timu kutoka Tanga, hii timu kutoka Dodoma, hii timu kutoka Mwanza, lakini usikii timu kutoka Ruvuma bro. Usikii timu ya basketball kutoka Ruvuma, usikii huyu bondia kutoka Ruvuma, usikii huyu ni anacheza na nyoka kutoka Ruvuma. Unasikia mikoa mingine tu. Kwa nini wakati mkoa wetu una vipaji vingi sana? We have a lot of talents. Lakini tuko chini kwenye kila kitu, tuko nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo mara zote nimekuwa nikiandika kwamba tuamke, na ili tukio tulilolifanya, mimi nikwambia ukweli, tumewafikia watu wengi sana. Umenielewa bro? Tumewafikia watu wengi sana kwamba yo tunahitaji support. This is not for ours. Umenielewa? Sio kwa ajili yetu. Ni kwa ajili ya watu. It's not for us, kwa ajili ya watu wengine ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo pushini ili tukawapushi watu. Sisi kama watu ambao wenye majina kwenye mkoa wetu tumeamua kuungana na tufanye kitu kama hichi, umenielewa? Tusapotini, lakini tuko nyuma bro. Mi mara zote waga na dondosha machozi kwa ajili ya mkoa wangu. Kuna wakati huwa natamani hata ningezaliwa labda mkoa mwingine, si unanielewa? Ni kwa sababu ya mkoa wetu namna ulivyo, uko nyuma kwenye kila kitu. Yale matamasha yenyewe kina Nandy Festival, sio matamasha gani, huwa tunapushi sana, huwa tunaandika sana kwamba yo boss Majizo, Ruvuma, Ruvuma, pelekeni Fiesta, pelekeni hiyo mziki mnene, pelekeni Nandy Festival Ruvuma, kuna watu mkoa haujawahi kukataa, si unanielewa? Huwa tuna push to the maximum kwa sababu ya mkoa uinuke, lakini tuko nyuma. Lakini naamini upo wakati ambao watu watainuka. Kwa mfano leo kuna watu wamekuja wamesupport, lakini hii sio Ruvuma ambayo mimi naijua. Sio Ruvuma ambayo mimi naijua. Ruvuma inapenda burudani, Ruvuma inapenda michezo. Lakini nili expect watu wajae waje wamuone Idi Kipagwile anacheza ligi kuu, wamuone Ditram Nchimbi, wamuone Tariki Simba. Wale watu wakienda da, watu wanawashangaa, umeelewa? Wanaomba picture. Lakini wakija huku mnawachukulia poa. It's not an easy thing kwa mtu kuwa star ama kufanikiwa kwenye level hiyo. Watu wanatakiwa tuthamini vya kwetu kwanza. Ruvuma tunatakiwa tupendane wenyewe. Unanielewa? Kuna matamasha mengi huwa yanafanyika huku. Wanaoitwa wasanii wa watu wengine wa mikoa mingine, wanaitwa waigizaji wengine. Hajawahi kuja Bambo hapa. Bambo hajawahi kuitwa kuja kwenda kwa sababu ndio mkoa wake. Lakini wanawaita watu wengine tu tofauti. Unanielewa? So we have to change. Na change ni sisi wenyewe. We have to change ourselves. Tubadilike sisi kwanza, ndo watu wengine watatubadilisha. Mikoa mingine wako proud na watu wao bro. Umenielewa? Wanawaita kwanza watu wao kwenye matamasha, si kwenye vitu gani. Utakuta tu oh, Mwana FA anafanya tamasha, Kasimu Mganga lazima awepo. Lazima awepo Tundamani. Lakini why Ruvuma? Kwa nini?
So we have to change. Mimi sina vingi.
Umeongea kwa uchungu sana namna ambavyo hili jambo linagusa, na hii imeisha.
Yeah. Yeah.
Tunazungumziaje kuelekea kwenye msimu ujao wa tamasha hili?
Hii ndo tumeanza na tutafanya next time. Mimi nilikuwa nasikia uchungu kwenda kusapoti mikoa ya watu wengine. Mimi nimeimba mpaka wimbo wa Wape Tabasamu, tamasha la Jobu na Kibwana, kwa sababu ni wanangu wanachezea timu ya Yanga. Niliamua kujivesha lile kwa sababu mkoani kwetu hakuna kitu. Umenielewa? Ila tu niliamua kuimba wimbo wa Karibu Ruvuma, lakini nao unauona unaenda wapi? Ilitakiwa ushutiwe ule wimbo. Mi peke yangu siwezi kuzunguka kwenye mbuga zote kushuti ule wimbo, lakini ilitakiwa tushuti ule wimbo, tuusikilize watu ule umeiongea Ruvuma, vivutio vyetu na kila kitu, umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa nashiriki matamasha watu wengine, Jobu na Kibwana. Wakati mwingine nakaa peke yangu najiuliza, da, Ruvuma kuna nini? Mimi nimeimba wimbo wa Tabasamu wa watu wa Morogoro, umenielewa? Lakini Ruvuma ipo, si unanielewa? Lakini hakuna mtu ana motivate watu kufanya kitu kama hicho. So sisi kama watu tumeungana na tuliambiana kwenye group, kina Tariki, kina nani, yo, let's go forward, tupambane wenyewe, umenielewa? Until we get there, tupambane ili jambo tupambanie mwakani tena. Mwakani tutaangalia, mwaka huu tunasaidia watoto yatima, si ndio? Mwakani tutaangalia tuwafikie nani. Tunaweza kuamua kuwaongezea mitaji bodaboda, umeelewa? Tunaweza kuamua kuwaongezea mitaji mama ntilie, tunaweza kuamua kwenda mahospitali kugawa misaada, umenielewa? Kwa hiyo tutaamua, tutakaa, tutapanga mwakani muda kama huu tufanye kitu gani, lakini hatutoacha kwa sababu ndo Ruvuma yetu na sisi ndo tunatakiwa tuipambanie.
Kwa kumalizia, wapo watu ambao tunaamini ni watu wakubwa, public figures kutoka huku Ruvuma.
Yeah.
Una neno gani la kuwaambia?
To be honest, mimi siwezi kumtaja mtu. Kwa sababu gani bro? Ni jukumu la kila mwanaruvuma kushiriki kwenye jambo lake. Yaani kila mwanaruvuma alikuwa anatakiwa ajigundue na ajue kwamba mimi natakiwa niwape tagi watu wa Ruvuma. Unanielewa? Yaani ukiinuka wainue wengine. Si unanielewa? Ukipata toa. Ukipata toa. Hiyo ndo kitu inatakiwa. Wewe ndo mwenye nafasi ya kuwasaidia watu. Kuna watu wenzetu wanatokea huku, kuna matamasha yanafanyikaga kwenye sehemu zingine, si ndio? Lakini ukuti jina la mtu anayetokea Ruvuma. Lakini kuna vipaji vingi, watu wanaocheza na nyoka, watu wanacheza na baskeli, wacheza soka, lakini wanaitwaga wengine. So tunatakiwa tuanze wenyewe pia kuitana. Kama mtu hana jina kubwa, ndo wewe unatakiwa umkuze ili awe proud kwenye mkoa wake. Umenielewa? Mkoa uwe proud na yeye. So mimi nafikiri siwezi kumtaja mtu yeyote, ni jukumu la kila mtu anayetokea Ruvuma kuweza kufanya kitu kwenye mkoa wake. So msimu ujao mimi naamini watu wameona kitu ambacho sisi tumejitoa bro, tumepambana kwa hali na mali. Mungu atatusaidia mwaka ujao tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Foby, samahani, naomba nisupport na mimi kipaji changu.
Yeah. Yeah, nitakusupport mwanangu.
Na
Ila da yani hicho mimi nakiogopa sana kipaji chako. Nakiogopa kwa sababu vile unavyozunguka pale umezunguka mimi najisikia vibaya. Yani lakini nitakusupport.
Kwa majina naitwa Rashidi Sudi, ni mzaliwa wa hapa hapa Songea. Nilikuwa na hicho kipaji cha kuzunguka takriban miaka miwili. Naomba niwape kidogo historia kwa sababu nilikuwa mkoani Iringa, baadhi ya interview nilifanyiwa na miradi yayo katika redio yake, na bahati nzuri nikapata bahati ya kwenda Dar es Salaam. Nilivyofika Dar es Salaam nikafanya interview, bado watu walinidharau. Kiufupi natafuta sponsor, mtu wa kunisupport kazi zangu, kwa sababu ninavyozunguka watu watanidharau, wanaona kama chizi, wanaona kama kichaa. Kaniambia mdogo wangu, kuna muda alikuwa anaimba pia, kuna muda alikuwa anaimba, nikaenda kuzunguka spa hadi aliacha kuimba. Naomba nisamee Blast.
Wala usijali kwa sababu mimi nilikuwa muoga.
Alisema nimemharibia, alikuwa muoga.
Hapana, nilikuwa naogopa vile unavyozunguka.
Saa samani saa. Kiufupi, naombeni support zenu wadau, nipate mavazi ya kuonekana kama msanii, niweze kuwa na manager wa kunisimamia, kwa sababu hichi kipaji baadhi ya media pia walioji sana sana. Na mimi kusema kweli, kwa mtu mwingine angekuwa ameshakata tamaa muda mrefu, watu wakitoa comment zao mtandaoni, bwana wewe kichaa, labda muuni, labda litape ni nani.
Sawa, sasa mimi nikuambie kitu kimoja.
Ndio Blast.
Mimi sijui namna ya kufanya ili kukusupport. Ingekuwa kuna sehemu ambayo ya kukupeleka Ningefanya hivyo, lakini nakuahidi kukiwa na tamasha, ngoja nisikilize basi.
Samahani, dakika moja. Samahani, dakika moja. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Foby, samahani, naomba nisikize. Nachokuomba mbele ya televisheni hii, kiukweli, hapo unavyoniona, sina hata nguo za kuvaa kuonekana kama msanii.
Basi sawa, mimi si tutawasiliana. Mimi ndio maana nilikuwa nataka nikwambie nitakusupport kwenye kitu chochote. Kukiwa na issue yangu yoyote nitakuchukua na watu watakuona, sawa? Mambo ya mavazi mambo madogo sana, au si?
Ndio.
Basi tutaonana, mimi nitakusupport.
Sio mafundi.
Yeah.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.